Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ninatumaini kwamba kila mmoja ni mzima na kila mmoja amelindwa na nguvu za Mungu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga. Ninashukuru Mungu pia kwa uhai na kwa ulinzi ambao Mungu amenipatia. Siku ya leo nimekuja hapa kukushirikisha maono ambayo Mungu alikuwa amenionyesha usiku wa kuamkia leo. Nikaona kwamba niweze kukushirikisha ili tuweze kushirikiana kuomba kwa pamoja. Mimi katika utumishi naweza nikasema ni kiongozi mdogo sana katika utumishi, lakini pia ni mchanga sana katika utumishi. Siwezi kujiita nabii, mimi sio nabii, wala siwezi nikasema kwamba ninatabiri, ila nimekuja hapa kukushirikisha maono ambayo Mungu amenionyesha. Na Mungu anapoonyesha jambo, hasa jambo kubwa linalohusu nchi, anataka uweze kuwashirikisha na wengine ili muweze kusimama pamoja kuhakikisha mnaliombea hilo jambo. Maono yangu siku ya leo yalikuwa hivi. Nilikuwa nimeona niko place moja ambayo ni mji fulani ambao ni mji mdogo, na ikasemekana kwamba kuna kiongozi ambaye alikuwa anasafiri, kiongozi mkubwa wa serikali ambaye alikuwa anasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa ile place ambayo nilikuwepo, ndege yake ama helikopta yake ilikuwa inapita usawa wa mahali niko. Na wakati nimeiona ile helikopta ama ile ndege ya huyo kiongozi, nikafurahi sana kuiona ikiwa inapita. Na nikaambiwa hiyo ndege ni ya kiongozi fulani anapita kuelekea mahali fulani kwenye mambo ya kikazi ya kiserikali. Wakati ninashangaa, ndani ya sekunde kama 5 niliona ile ndege ya huyo kiongozi ikiwa imezingirwa ghafla na ndege za kivita, na zile ndege wanaita jet fighter, I think so, jet fighter. Ndege za kivita, ndege maarufu sana kivita, kubwa sana kivita, zikawa zimeizingira ile ndege ya yule kiongozi ghafla. Alafu kumbe juu kulikuwa na hizo ndege za kivita ambazo ni za maadui, na chini kulikuwa na communication kati ya zile ndege za kivita na maadui wenye wako chini. Waka communicate juu walikuwa wameiteka ile ndege ya huyo kiongozi. Alafu ghafla nikaona ile ndege ya yule kiongozi imelipuliwa na maadui wenye walikuwa chini kwa kombola. Ile ndege ikalipuka na ikaanguka. Ilipoanguka palitokea taharuki kubwa sana ya wananchi, kilio kikubwa sana cha wananchi, wakilia juu ya kiongozi wao, wakilia juu ya kile kilichotokea. Lakini zaidi walilia juu ya yule kiongozi ambaye alilipuliwa kwenye hiyo ndege ambayo alikuwa anaelekea nayo kwenye ziara. So ninaposema hivi sisemi kwa kujiinua, ila nataka ni muelewe tu kwamba watumishi wa Mungu, Mungu anapolitoa jambo hili anakuwa anajua kabisa katika taifa hili kuna watu ni waombaji, kuna watu wapo ambao wamesimama kwa ajili ya taifa hili kuhakikisha wanaomba juu ya taifa. So nitoe wito huu kwa wana maombi, kwa wale wote ambao Mungu amewapatia kipawa cha maombi, Kuhakikisha wanaomba juu ya viongozi wa serikali na hasa viongozi wa juu wa ngazi za juu wa serikali. Omba kwa ajili ya rais, omba kwa ajili ya waziri mkuu, omba kwa ajili ya makamu wa rais, omba kwa ajili ya wakuu wa mikoa, omba kwa ajili ya wakuu wa wilaya, omba kwa ajili ya majenerali, omba kwa ajili ya viongozi wote wa serikali, bila kusahau spika wetu wa bunge. Omba kwa ajili ya viongozi wa taifa zima, lakini pia omba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, na Mungu atawabariki sana. Watu wa Mungu, Mungu anapoonyesha jambo anataka watu waombe. Kuna mambo mawili: kuomba ili kuzuia ama kuomba hata yakitokea yasije yakazua mambo mengi, lakini zaidi zaidi kuzuia. Maana niliona taharuki kubwa sana ilitokea, watu wakililia kiongozi wao. So kitu kingine nachotaka kukisema ni kwamba taifa linaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Sitaki kusema mengi, lakini kipindi cha uchaguzi kinakuwa na mambo mengi sana ambayo ndani yake kuna ushetani, ndani yake kuna watu wenye hila, ndani yake kuna mamluki, ndani yake kuna mambo mengi ya watu wasioitakia mema Tanzania. So tuombe kwa ajili ya amani ya Tanzania, tuombe kwa ajili ya rais wetu mpendwa, tuombe kwa ajili ya viongozi wetu wapendwa, tuombe kwa taifa zima, tuombe kwa ajili ya nchi nzima na wananchi wote. Mungu awabariki sana. Shalom.